Wewe dada, mbona sijakuona tangu nimekuja jana? Hawa Kihehe? Ah, Wahehe mna watu. Jana amekuja siku ya kuondoka. Unaelewa inavyouma hiyo eh? Itakuwa nimuone jana. Na mwenyekiti janitembeza Mafinga. Na ni banabana tu kila saa. Nashindwa kuona vitu. Na vitu vipo bwana. Nenda nirudi. Nitarudi. Ndugu zangu wana Simba, tunapoalika kwenye Simba Day sio tunawaalika tu kwa ajili ya kuhitaji viingilio vyenu, lakini tunawaalika na wewe uje ufurahie maisha. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, kwa umri wenu hapa nikiwatazama mmeshafanya starehe nyingi kweli kweli, lakini ninawahakikishia hakuna starehe bora kama kwenda kwenye Simba Day. Najua kuna starehe yako naiwaza hapo, lakini hiyo starehe yako unayoifikiria bado sio bora kama kuja kwenye Simba Day. Mwana Simba wa Mafinga, tukutane kwenye Simba Day. Wale ambao tayari wameshaonja utamu wa Simba Day, wale ambao tayari wameshaonja ladha na raha ya Simba Day, hawako tayari kuikosa siku hii kwa namna yeyote ile. Wewe ambaye bado hujawahi kuiona Simba Day, mwaka huu nakwambia na wewe njoo Simba Day uje ufurahie na wenzio. Ukija kwenye Simba Day utanishukuru mpaka unakufa, raha ambazo utazipata katika siku hiyo. Kuna matukio mengi tumewaandalia, kuna mambo mazuri tumewaandalia, tumewaandalia mambo bab kubwa kweli kweli. Ndugu zangu, mkija mtaenjoy pakubwa. Na usikubali kila siku tu wewe huko zako Mafinga hapa. Ukienda mjini sana umeenda Iringa. Hebu na wewe toka sasa, njoo mjini tukuone, njoo kwenye Simba Day na wewe uje ufurahie maisha na wana Simba wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafinga, ndugu zangu wa Iringa, tunawategemea sana. Na tiketi yako nunua sasa. Kwa wale ambao tayari wana tiketi zao zile za fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, nyie msiwe na wasiwasi, tiketi zenu mtaingia nazo uwanjani bila mashaka. Wale ambao hawana tiketi, tiketi yako nunua sasa. Tarehe 10 tukutane Benjamin Mkapa. Ukija utafurahia. Alafu ukitoka Simba Day ukirudi hapa mjini unakuwa unapita unaringa namna hii, kata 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 kata. Mtu akikuuliza bana nimetoka Simba Day. Hapa Mafinga wote wanakuona wewe ndo mjanja kwa sababu umetoka Simba Day. Huyu mwenyekiti anawatambia kwa sababu yeye ameshakwenda Simba Day. Kwa hiyo na nyinyi njoeni Simba Day mfanane level moja. Ndugu zanguni, kwenye Simba Day tuna burudani mbalimbali. Na leo hii mpaka sasa bado hatujamtambulisha hata msanii mmoja ambaye ataimba kwenye tamasha la Simba Day. Na leo niko hapa kumtangaza msanii mkubwa ama main artist ambaye ataimba kwenye tamasha letu la Simba Day. Mko tayari? Wana Mafinga, mko tayari tumtangaze msanii mkubwa wa Simba Day? Sijasikia milio ya kutosha. Sijasikia kama kweli mnahitaji. Sijasikia kama kweli mna uchu wa kumsikia msanii mkubwa wa Simba Day. Nauliza tena, wana Mafinga, mko tayari kusikia jina la msanii wa Simba Day? Mabibi na mabwana, Au mnaruhusiwa vile vile kuhisi, unadhani nani atakuwa msanii mkubwa wa Simba Day? Nani? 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 Nimefurahi mmekosea. Maana mngepatia ingekuwa hakuna maana ya sisi kuwa hapa. Raha ya tangazo liwe na mshtuko ndani yake. DJ jiandae. Nikisha taja jina unaachia wimbo wake huyo mtu. Sasa sijui utajiandaa na nini. Sasa kuna waganga hapa tuko nao. Ndugu zangu wana Simba, kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu ndo naenda kumtaja hivyo, kuweni makini. Kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu, kwa kutambua hadhi na ubora wa tamasha letu, safari hii tumemleta kwenu msanii ambaye hajawahi kuimba kwenye tamasha la Simba Day, lakini ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa Tanzania, na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki yote anafanya vizuri kweli kweli. Lakini kama haitoshi, ni mwana Simba mwenzetu kindakindaki. Mabibi na mabwana kutoka Mafinga, namtangaza kwenu msanii Mbosso.